Bwana, mama yake na Deva anaamka asubuhi na kuanza kutoa matandiko. Zera anamuuliza hivi, matandiko yenyewe tumealia siku moja. Yana uchafu gani na kivipi anakuja na uchafu? Mama anamwambia msiwezi kulala sehemu chafu kama mlivyo nyinyi. Tena na ule uchafu ulifanya na Yusufu wako. Mama anaanza kutupa maneno makali kweli kweli. Mwisho wa siku bibi Zera akampole. Sasa mama mtu anatoka nje kutana na bwana mkubwa JEMO anaenda choo, anamwambia siwezi kushare choo na huyu mlemavu. Mshazi mkubwa JEMO anambia sikiza mama, kama unataka kutumia choo nenda naye katumia choo cha msikitini. Akamwambia hey, jana ulikuwa training kwangu, anaanza kufokea maneno makali. Mwisho wa siku bibi Aziza akaingia. Anza kuingia, jamani, nimekuja na mgeni, tafadhali naombeni mkutane naye. Mgeni mwenyewe sasa alikuwa bibi yake mama Uzunguka. Fika pale, JEMO akasema kuna dada, maamuzi unafanya mabaya, acha nitimke. JEMO anataka kutoka nje, anazuiwa. Bwana mkubwa JEMO aanza kutoa maneno makali, siwezi kuishi hapa. Hey, hey, hey. Abidi amwambie shemeji yake Devlin, nichukue nipeleke kule chini basement. Mwisho wa siku bwana shemeji akambeba bwana shemeji yake akaelekea mpaka chini. Huyu dereva ule wa ule dada aitwa Bahari. Sasa dereva kana fokewa na mamake Bahari, ambaye mtu tumempeleka wapi? Hey, ila ghafla akaja mfanyakazi anamwambia hivi, mwanao yuko nje huko. Sasa bwana Yusufu akachukua simu, angalia mbona kama apigwa moyo dada anashuka. Akabisa amchukua mpeleke ndani kwa jamani, mtoto wenu, twende juu, twende juu, twende juu, taratibu taratibu kabisa, wampeleke mpaka juu. Bahari yuko hoi, ikabidi sasa achomwe sindano ili aweze kukaa sawa. Kweli bwana akachomwa sindano, akili na fahamu zikaanza kurudi. Bibi akaanza kujikokota, nyinyi mmekutana nyinyi wawili, tafadhali niambieni. Ile bibi Bahari akamwangalia, afu akamwangalia mama, akamwambia mama, nimechosha na vitimbu vyako. Mwisho wa siku ile Bahari akaondoka. Sasa Yusufu akaanza kumuelezea mkasa mzima bana, alikuja pale kumuulizia mjomba wangu kama chizi vile. Mwisho wa siku sasa yule mama akabidi amwambie kwamba bana, huyu utakuwa ukweli ameugundua kutokana na ile barua alionipa, kwa sababu ile barua ilikuonyesha kwamba mimi namsaliti baba yake na kwa kutumia mjomba wake Hashim. Bwana mkubwa alivyosikia vile alimind kweli, lakini bwana mkubwa akataka kuondoka. Kuondoka akazuia, tafadhali mwanangu, nakuomba unifikirie, nataka uwe dereva wangu wa karibu ili uweze kumsaidia mwanangu. Kama ulivyoona hali yake sio nzuri, tafadhali nakuomba unisaidie. Najua wewe ulivyo ni kama mjomba wako David, tafadhali nakuomba unifikirie. Lakini bwana mkubwa Yusufu akamwambia hivi, mama asante sana, usinikwaze nisikukwaze, tafadhali nisamee sana. Mwisho wa siku bwana mkubwa akaondoka. Sasa kwa upande wa pili, JEMO akana zuio na shemeji yake, tafadhali nakuomba basi badilisha maamuzi yako, usikae huku chini. Lakini JEMO akamwambia shemeji yake, achana na mimi, kausha, ondoka. Deva kwa upole kabisa akaondoka. Kufika ndani mawazo ni mengi, ikabidi akae chini ya ngazi huko anatafakari, lakini akatokea bwana mkubwa Hashmit. Hashmit kama kawaida yake, maneno makali, madongo, madharau. Bwana mkubwa ambaye sikiza, wewe bado tukuza nyanya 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 nyanya. Mwisho wa siku Deva kana msikiza, ambaye tafadhali nakuomba kausha. Ile bwana mkubwa ambaye sasa hivi umeshafilisika, huna hata mia, mshenzi. Deva akabidi amwindukie, ambaye sikiliza, usinitafute ubaya, nitakuwa nimekwambia, nitakuwa. Ila mwisho wa siku Deva akatuliza hasira na kuondoka. Ila bwana mkubwa Hashmit aliendelea kumtukana bwana mkubwa Deva na kumwambia kwamba unafuga mandevu kama nyani.